Ehe, huyu anasema she, nimewahi kusikia kuwa haya kuumbwa kwa Adamu aliumbwa kwa udongo na Mwenyezi Mungu aliwatuma malaika kuja kuchukua huo udongo ili aumbwe Adamu. Sasa huyu binadamu wa kwanza historia yake inaelezaje? Inaitwa Ali Saidi Mbinga, Mbezi Mtwara, anatoka huko bila shaka. Naam,
Haya maneno ni ya kimajazi.
ndio.
Kusemwa ya kwamba Mungu aliwatuma malaika wakatafute udongo, wakaufinyanga, wakauweka mahala kwa muda wa siku 40, na Ibilisi akawa anaangalia akisema kwamba huyu mtu wenyewe unayemuumba mbona ana uwazi katikati, kwa hiyo atakuwa mtu dhaifu na kadhalika.
Ndio, ndio, ndio.
Haya ni maneno yanayosomwa katika riwaya mbalimbali, lakini hayaelezwi katika hali ya kidhahiri.
Naam,
Ukiyachukulia katika hali ya kidhahiri, maana yenyewe itapingana hata mafundisho ya Qur'an tukufu, kwa sababu Allah anasema ndani ya Qur'an tukufu, walam yakun lahu shariku fil mulki, hana mshirika katika mamlaka yake.
naam, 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 naam.
Kama mamlaka ya kuumbwa Adamu, watumwe malaika wakatafute udongo mahala fulani, waufinyange, walete, wauweke pale, hapa si wameshirikishwa?
Ndio, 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 ndio. Naam,
Na Allah anasema kwamba hakuna shirika katika maumbile yote aliyoyafanya Allah, ameumba yeye mwenyewe, yeye ndiyo Al-Khaliq.
naam.
Hii ni maneno ya kimajazi ambayo yanayo maana yake ya kwamba mwanadamu yeyote anapoumbwa, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad khalaqna al-insan min sulalatin min tin, bila shaka tumemuumba mwanadamu kutokana na mateuzi ya udongo.
Min sulalatin min tin. Naam, naam,
Sulalatin min tin ni mateuzi ya udongo. Mateuzi ya udongo yanakujaje? Udongo ndiyo chanzo cha mwanadamu. Mmea unapopandwa, kwa mfano unachukua punje moja ya mpunga au mahindi, unaiweka ardhini.
naam,
Baada ya muda punje ile itabadilika, itakuwa mche.
naam.
Baada ya yule mche utaweka maua na nini, na baadaye yatatoka mahindi mawili au matatu, na kila hindi moja litakuwa na punje mpaka 200 au 300.
Ndio,
Hii inamaanisha ya kwamba hizi zingine zimetoka wapi? Yaani wewe ulipanda punje moja, panatoka punje 300, 400, 500, zinatoka wapi?
ndio, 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 ndio.
Maana yake zinatoka katika udongo.
Sasa.
Kinachofanya ya kwamba Mwenyezi Mungu anawatumia malaika wake kuteua katika udongo. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vyote ndio tunavyokula vinatokana na udongo.
Ndio.
Kwenye mahindi labda kuna calcium, kuna mafuta, kuna wanga. Hivi vyote ni madini ya ardhini. Kwa hiyo unapopanda unafanya kama maombi, Mwenyezi Mungu anawaamrisha malaika wake wanachukua hizo ingredients kutoka katika ardhi. Na ndio maana sehemu ambapo ingredients hizo hazipo utaambiwa kwamba bwana, ardhi hii mahindi hayakubali, ardhi hii haifai kwa kulima ufuta.
Ndio, ndio,
Maana yake madini yale pale hayapatikani.
ndio, ndio.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa kutumia malaika wake, hiyo ndio kazi wanayofanya.
Naam, naam, naam.
Halafu unapokula kile chakula ambacho ni udongo, udongo ule ukifika mwilini pia unachujwa na malaika ndio wanaotumia kuchuja. Sehemu ya damu inakwenda kutengeneza damu, sehemu ya wanga inaenda kuongeza nguvu katika mwili, sehemu ya mafuta inaongeza unene na kitambi, na sehemu ya sukari inakwenda kwenye sukari, hemoglobin, sijui wana majina yao madaktari, na sehemu ya kutengeneza mbegu ya kizazi inakwenda katika mbegu ya kizazi.
Inaenda wangu. Sehemu ya mafuta, naam, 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 naam. Ya sukari nini? Ndio, ndio. Sasa.
Kwa hiyo ikishaenda pale, Allah anasemaje? Thumma ja'alnahu nutfa fi qararin makin, kisha tukamfanya kuwa mbegu katika kao lililohifadhika.
Fi qari makin. Naam, naam, naam.
Kao lililohifadhika ni pale linapohifadhika mbegu za kiume.
Ndio,
Ndio maana kile kipengele kinachohifadhi mbegu za kiume kimewekwa pembeni, kinaning'inia pembeni ya mwili, kwamba pale karari makini, mwili una joto rasmi linatakiwa kwenye zile mbegu.
ndio, ndio,
Joto hilo lisizidi wala lisipungue.
ndio, ndio, ndio.
Likizidi madhara, likipungua madhara.
Madhara, madhara, naam, naam.
Kwa hiyo ile testicle imewekwa pembeni ili kwamba mwili wako ukipata joto la homa, ile testicle utaona kama mwili ukipata baridi sana, unaona inakunjika ile, inajikunja kabisa, inanywea.
Ndio, ndio.
Maana yake inatengeneza joto lake ili lisishuke. Na joto linapokuwa mwili kama una homa, joto kali, ile inalegea kabisa ili kwamba joto lile lisiweze kuathiri.
Lipungue. Ndio, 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 ndio.
Ndio karari makini. Thumma ja'alna nutfatan alaqatan, kisha tukaifanya mbegu ile kuwa pande kuwa manii.
Naam, Naam.
Kwa hiyo ni mchakato huo, malaika ndio anatumika hapo, inakwenda na kuwa manii. Thumma ja'alna alaqatan fa khalaqna alaqatan mudghatan, kisha pande hilo tukaligeuza kuwa nyama.
Sasa naam.
Tukaligeuza hilo hiyo mbegu tukaigeuza kuwa pande la damu. Fa khalaqna alaqatan mudghatan fa khalaqna almudghatan idhama, kisha pande hilo la nyama tukaligeuza kuwa mfupa. Fakasauna alidhama lahma, kisha mfupa ule tukauoteshea nyama. Thumma ja'alnahu thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha tukamtoa mwanadamu akiwa kiumbe mwingine. Huu ndio mchakato wa maumbile ambao Allah ameutaja katika sura ya Al-Mu'minin. Kwa hiyo katika surati Al-Mu'minun Mwenyezi Mungu anapotaja huo mfumo wa uumbwaji, huo ndio mfumo wa mwanadamu alivyoumbwa. Kwa hiyo anaposema alituma malaika kwenda pande zote za dunia, ni kwamba katika uumbwaji wa mwanadamu sifa zote zilizopo katika viumbe na wanyama zinapatikana kwa mwanadamu. Sifa zote zilizomo katika udongo zinapatikana kwa mwanadamu. Kwa maana hii Mwenyezi Mungu anapotumia malaika kuleta maumbile, manake ni kutoa sifa mbalimbali ambazo wanyama wengine wana sifa moja tu, wanyama wengine wana sifa mbili tu, mwanadamu ana sifa zote. Mwanadamu akiwa mnyama anakuwa mnyama mbaya, akiwa malaika anakuwa malaika mwema kuliko. Hii ndiyo maana ya kuleta ule udongo. Sasa wanasema kukakaa siku 40 swalswali, wa min swalswalin wa min hama'in masnun.
Naam. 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 Naam.
Swalswal ni udongo, kigae ambacho kikigongwa kinatoa sauti. Hama'in masnun, matope yaliyofinyangwa. Hii ni maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu anayo sifa ya kigae. Kigae kikigongwa kinatoa sauti. Mwanadamu akipata mvumo kutoka nje, mvumo kutoka nje ya uwepo wake, anaweza kupokea. Yani maana yake anaweza kupokea ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio maana ya salsal. Hama masnun, matope au udongo wa mfinyanzi uliofinyangwa. Mwanadamu ana uwezo wa kufinyangika. Leo hii huwezi kumchukua punda ukamfanya awe mcha Mungu, eti punda akawa dereva. Hata ukae naye miaka 100 hatakuwa dereva.
Naam. Naam.
Hata nyani ambaye anaambiwa anakaribiana sana na mwanadamu na masokwe, unaweza kumfundisha kuendesha gari, lakini kamwe hawezi kumfundisha punda mwenzake, atabaki yeye tu kujua kuendesha gari.
Naam. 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 Naam.
Hiyo ndio maana ya na kukaa siku 40. Hapa hasa anatajwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam na manabii mbalimbali na hata mwanadamu kwa ujumla.
Sawa sawa. Naam.
Ni baada ya miaka 40 ndipo mwanadamu anaweza kuibuka sasa na kuwa mtu au kupewa ujumbe mzito wa kuubeba. Na tunaona manabii wote wamepata utume wakati wa miaka 40.
Naam.
Ingawa ziko riwaya mbalimbali zinazoonyesha kwamba kuna mitume walipata utume kabla walipo, lakini pale maana yake sio utume bali ni hikima na ufunuo mtu anaweza kupata mapema, lakini jukumu la kuwa yeye kukabidhiwa jukumu la unabii ni kuanzia miaka 40. Ndio maana wataalamu fulani wa mambo ya kisaikolojia wamefanya uchunguzi wakaandika kitabu kikubwa sana, Illustrated Encyclopedia of Sex, na humo kuna sura moja inaitwa Is the Life Begins at 40? Je, maisha huanza baada ya miaka 40? Yule mtaalamu katika kitabu kile amejaribu kufafanua kwa upana sana kwamba kumbe miaka 40 mwanadamu akifika ndo anaanza kujitambua yeye ni nani, na hapo ndio anaweza kufanya jambo kwa utulivu na msingi. Chini ya miaka 40 mwanadamu hata ladha ya tendo la ndoa bado hajaitambua. Hiyo ndio taaluma na ndio taarifa ya kitaalamu. Kwa hiyo suala la kuumbwa kwa udongo linamaanisha jambo hilo, lakini pia hili ni somo pana kuhusiana na kuumbwa kwa udongo. Hata wanasayansi ma-evolutionalist wameeleza kwa upana na imechambuliwa vizuri kabisa kupitia Qur'an tukufu. Mwenyezi Mungu anaposema anaumbwa kwa udongo, swalswali min hama'in masnun, inamaanisha nini? Na inaelezwa ya kwamba hata kabla ya kuumbwa dunia, kabla ya kuumbwa mwanadamu, dunia ilipoumbwa ilikuwa na bahari, ilikuwa na jua yani maanake jua mwanga wa jua unafika baharini. Na ndani ya Qur'ani kuna aya inasema kwamba mwanadamu ameumbwa kwa maji. Sasa wewe ushangai, Unasema tu udongo, lakini Mwenyezi Mungu anasema wa min ayati anna khalaqa minal ma'i basharan, miongoni mwa ishara zake amemuumba mwanadamu kutokana na maji. Sehemu nyingine min nutfa, sehemu nyingine khulikal insanu min ajalin, amemuumba mwanadamu kwa haraka. Haya ni maneno hata huo udongo unatajwa mara nyingine turabu, mara nyingine twini, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri ieleweke ya kwamba Mwenyezi Mungu katika Qur'ani analeta filosofi na wala haleti historia za kuumbwa kwa Adamu, sijui kuumbwa kwa nani.
Naam. Naam.
Haya ni mambo ambayo uelewa wetu mdogo tunashindwa kuyaendea kifilosofi